Tabora, mkoani Tabora, wilaya ya Uyui, katika kijiji cha Magiri, ambapo tumesafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Tabora, na kubwa zaidi kuja kuangalia mradi mkubwa uwekezaji huu ambao umefanywa na Mtanzania juu ya nini? Uwekezaji wa mifugo. Kwa hiyo miundombinu inayojengwa hapa ni miundombinu kwa ajili ya uwekezaji wa mifugo. Naposema mifugo, namaanisha kwamba kuna ng'ombe, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna kondoo. Haya yote yatawekwa hapa. Sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji mkubwa, yuko mwenyewe ambaye anakwenda kufunguka mengi juu ya kile ambacho kinakwenda kuwekezwa hapa.
Mimi naitwa Musa Abdallah, ni fundi wa ujenzi wa miundombinu ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, pia hivyo vyote mimi nafahamu kujenga. Mfano kwenye mambo ya ng'ombe najua kujenga majosho, nafahamu aina mbili za majosho. Josho ya kutumbukia ambaye ni deep, alimaarufu ni deep, lakini najua kujenga pia sprayless, ile josho ambayo ng'ombe anakuwa anapita, akiwa amepita kuna maji yanatoka kama mvua, basi atakuwa ameshakoga tayari dawa. Hayo yote majosho mimi najenga. Pia najua kujenga niseme feedlot kiujumla, yani kuanzia mabanda, mazizi, makaro ya maji, makaro ya chakula, milking parlor, yani zote hizi mimi nafahamu na nina uzoefu wa muda mrefu kidogo, miaka sasa inafika 10 najenga hiyo miundombinu ya mifugo. Nimeshafanya mikoa tofauti, ni kazi nyingi nimeshafanya, yani niko hivyo, ni kazi zangu hizo, nina miaka 10 sasa najengea mifugo. Hapa kwa sasa hivi tuko wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, kijiji kinaitwa Magiri, ndio kuna mradi huu sasa. Niko na huu mradi tangia mwaka jana mwezi wa 7 ndio niko naendelea nao, ambaye tunajenga hapa mifugo, tunajenga shamba la mifugo, ni ng'ombe tunaojengea hapa, ambaye niko na kazi kama 3-4 hivi, yani najenga josho, najenga mabanda, najenga milking parlor, najenga na nyumba za wafanyakazi. Hapa tulipo hili ni josho. Tuko kwenye josho. Kazi yake ni kuogesha ng'ombe. Yani ng'ombe watakaokuja kuishi kwenye shamba hili wakitaka kukingwa na maradhi ndio watakuwa wanaingia kwenye hili josho. Hii ni rempu ya kuwakusanya hao ng'ombe wakati sasa tumewafungua kule, tunawakusanyia hapa, tunawabana hapa, atakuwa anaingia ng'ombe mmoja mmoja. Na hii ni foot bath. Tutajaza maji hapa. Chumba cha kwanza wataingia, kwa sababu wakati wa mvua ng'ombe wanakuwa wanapata tope kwenye kwato. Kwa hivyo hapa tukiweka maji, lile tope ataliacha hapa, ataosha miguu. Halafu atakuja chumba cha pili, pia hapa kutakuwa na maji mengine, ataosha pia miguu. Halafu kuna chumba cha tatu pia kinakuwa na maji, pia hapa ataosha miguu. Kwa hiyo mpaka anafika hapa, huyu ng'ombe atakuwa tayari ameshaosha kwato zake, yuko safi. Sasa anakwenda kuingia kwenye josho kwenda kuoga. Sprayless yenyewe ni hii. Valve zitakuwa zinatoa maji. Kwa hivyo ikiwa tayari hili josho linafanya kazi, yani huwezi kuona upande wa pili kule, panakuwa pamefunga pote, pana maji. Kwa hiyo ng'ombe ataingia hapa, atakoga. Akishakuwa amekoga, ile dawa ambayo inabaki kwenye ngozi yake, kwenye mwili wake, hapa kuna slope. Hivi tunavyopandisha utaona kwamba kuna slope. Hii slope ng'ombe atatembea hapa mwendo wa dakika 1 na sekunde 20 mpaka afike kule mwisho, manake dawa yote itakuwa imerudisha tena kule nyuma. Kwa hivyo dawa inakuwa haiwezi kupotea. Huyo fundi anasugua kwa ajili tunataka kuzipiga red oxide. Pia baada ya red oxide tutapiga grey. Kwa hiyo hizi chuma zote zitakuwa na rangi hiyo ya grey. Hii yote ni njia ya ng'ombe wakati ametoka kuogeshwa. Naam, bado hatujamaliza hizi kazi, lakini hapa tutaunganisha. Basi ng'ombe atatokea hapo, anarudi kwenye mazizi huko alikotokea. Hii ni crash kwa ajili ya kurudisha ng'ombe arudi kule alikotoka. Lakini hapa hapa hii ni corridor, watakuwa wanapita watu. Hapa nilikosimama hii ni corridor, wanapita watu. Mtu huyu atakuwa anapita kama kuna ng'ombe anamsukuma au wakati wa kutibu, maana nilisema hili josho litatibia pia.
Hapa ndo tutatibu ng'ombe hapa niliposimama. Kuna crash, tutakuwa tunaingiza ng'ombe hapa kwa ajili ya kuwatibu. Kwa hiyo daktari ambaye anamhudumia huyu ng'ombe hapa au anayechanja atakuwa anapita kwenye hii corridor. Kuna vyuma tutachoma pembeni. Kwa hiyo daktari atakuwa anapita kwenye hii corridor, kama kuna sindano atakuwa anachoma, ng'ombe anatoka. Lakini pia hapa tutaweka mzani. Kuna mzani tutauweka hapa. Mzani huu ndio kazi yake ni kupima uzito wa kila ng'ombe. Lazima awe na rekodi yake, tumjue ana kilo ngapi. Kwa hiyo kuna muda watatenga madaktari wenyewe, kila baada ya muda wanakuwa wanawapima uzito. Ng'ombe wageni wakija lazima wapimwe uzito. Ng'ombe anapotaka kutoka labda kwenda kibiashara au anatoka bado lazima apimwe uzito. Kwa hiyo hapa kutakuwa na mzani, tukimaliza mzani utakuwepo hapa. Sasa yule anayesoma ile display ya ule mzani atakuwa hapo ndani kwenye hii nyumba. Chumba hichi hapa, soma mzani atakuwepo hapa ndani. Kwa hiyo ng'ombe akisimama hapa, yeye atakuwa anaona kule ndani ng'ombe ana kilo ngapi, ana rekodi hapa. Krashi hii ni kwa ajili ya ndama. Kule ni ng'ombe wakubwa, huku ni ndama. Ndama wao ndo watakuwa wanapita hapa, watakuwa na mzani wao hapa, tuwapime uzito. Kwa nini kuna ndama na ng'ombe wakubwa? Tumetofautisha njia zao. Ndama ni mwembamba, ng'ombe mkubwa ni mpana. Kwa hivyo ng'ombe mkubwa ana njia yake pana, huyu ng'ombe mdogo, huyu ambaye ni ndama, na yeye njia yake tumeipunguza upana. Kutakuwa na kitu kinaitwa neck clamp. Ni mlango fulani nitakuonyesheni huko pale, tutakuja kuweka hapa. Lengo lake ndama huyu kama anatibiwa atapita kwenye hii njia, akifika hapa anabanwa shingo, halafu atafanyiwa matibabu hayo anatakiwa kutibiwa. Kwa hivyo hapa kutakuwa na hiyo kitu neck clamp. Hizi zote ni kazi za hili josho. Kwa ajili ya kutibu ng'ombe wakubwa watakuwa na wenyewe wanatibiwa hapa kama tunavyoelekeza kwenye ndama kule. Kwa hivyo hizi zote ni kazi za kwenye hili josho. Hii ndio ile rempo niliokuwa nasema kwa ajili ya kushusha ng'ombe na kupakia. Kwa hiyo ng'ombe wageni wakija shambani, kuna mabarabara tutatengeneza vizuri hapa. Kwa hiyo gari itakuwa inakuja inarudi nyuma mpaka hapo, ng'ombe watashuka waingie, kuna boma lao litakuwepo kwa ajili ya kupokea ng'ombe wageni. Lakini kama tunataka kuwapakia pia watapita kwenye njia hiyo hiyo, wanakuja hapa wanapakiliwa, wanatoka, wanasafirishwa huko wanakokwenda. Kwa hivyo hizi zote ni kazi za hili josho moja. Tumeliita lote kwa pamoja ni josho, lakini lina kazi zaidi ya tatu ama nne. Linafanya hizo kazi zote.
Hapa ni mabanda ya kula ng'ombe chakula. Hili ni banda namba 1. Nimeona tuje hapa kwa sababu huu tumelifanya kama ni mfano, limeshakamilika tayari. Hapa ng'ombe watakuwa wanawekewa chakula kwenye makaro, wana mazizi hapa, watakuwa wanaishi kwenye mazizi. Yani hapa tunafanya zero grazing, kwa maana hatuwatoki ng'ombe nje kwenda kuchunga. Kwa hivyo tuna makaro, lakini kuna makaro ya maji pia yatakuwepo, lakini sasa hivi bado hayajajengwa bado. Kwa hiyo kilichokamilika kwenye hapa nyumba za ng'ombe ni haya mabanda na mazizi yake yako tayari kwa sasa hivi. Hili banda litabeba ng'ombe 180 watakula kwa mara moja.
Okay.
Kwa maana na huku watakula 90 na huku watakula 90.
Haya ni makaro ya chakula. Hapa tumeweka maji tu kwa ajili ya sasa hivi ng'ombe bado, na tumeweka ili maji hayo kuendelea kukomaa vizuri. Lakini ng'ombe kama ng'ombe watakuwa wanaishi kwenye hii pori, kuna mazizi yao. Kwa mfano hapo ukiangalia hapa kuna hivyo vyuma, hilo ndio zizi la ng'ombe. Kwa hiyo watakuwa wanaishi huku ng'ombe 90 watakuja kula hapa, wanawekewa chakula hapa. Wakishawekewa chakula wanakuja kuingiza shingo hapa. Hizi bomba, hii moja ni kumzuia asiingie, hii moja ni kumzuia aingize shingo peke yake. Kwa hivyo hapa pote patakuwa na chakula, na upande wa pili kule na kwenyewe hivyo hivyo kutakuwa na chakula, lakini kule kuna ng'ombe 90 na huku wataishi ng'ombe 90.
Hapa tulipo ni sehemu ya kabla ng'ombe hajakwenda kukamuliwa. Ni ng'ombe wa maziwa ndo wanakuwa hapa. Kwa hivyo wataingia hapa kabla ya masaa mawili kwenda kukamuliwa. Baada ya hapo ndo waingie dairy kwa ajili ya kwenda kukamuliwa. Lakini bado hatujainua majengo yake, ndo tuko kwenye foundation. Hawa mabwana wametukuta hapo, kwa hivyo ndo tuko tunaendelea. Lakini sisi tunapatikana Morogoro. Morogoro Dumila ndo tunakopatikana sisi, na tumeshafanya miradi hii sehemu mbalimbali. Mikoa mingi tumeshazunguka. Iringa, Tanga, Pwani, Bagamoyo kule, alafu Morogoro, Dodoma, na sasa tuko Tabora. Tuna uzoefu mkubwa kwa kweli wa kujengea mifugo.
Tuna miaka 10 sasa hivi tunajengea mifugo. Mimi kwa kweli na uzoefu mkubwa sana, na pia na timu ipo, na pia tuna uhitaji wa kazi, tunahitaji kazi. Kwa hivyo kama mafundi kama matajiri wengine wapo, basi tunaomba kama wataziona hizi video zetu watupigie, namba zetu za simu zipo. Tunapatikana, ofisi yetu iko Dumila. Kwa hivyo muda wote mtu akituhitaji, ukiuliza hilo jina Musa Abdallah, basi Dumila tunapatikana muda wote. Namba za simu ni 0712 50 77 49, 0712 50 77 49, 0758 58 49 83, 0758 58 49 83.
Mpenzi mtazamaji wa DM News, hakuna shaka yoyote kwamba umepata kile ambacho tulikubrief awali kwamba tulikuwa katika eneo hili la kijiji cha Magili wilayani Uyui mkoani Tabora, ambapo tulikwenda kukutanisha na mtaalamu ambaye yeye amepewa dhamana kubwa ya kujenga miundombinu ya uwekezaji kwenye eneo hili, ambapo si mwingine ni Bwana Musa Abdalla. Huyu ni fundi mtaalamu wa ujenzi wa masuala ya mifugo, ndio ambayo DM News unakwenda imekuletea kumsikiliza kile ambacho anakifanya kwenye eneo hili la uwekezaji. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Magili wilayani Uyui mkoani Tabora, langu jina Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Yutayuga. Hadi wakati ujao.